Kuna hawa watu, kuna these people wenye wana advertise kazi kwa online pretending to be ma agent wa kuleta watu Gulf, and then unapata msee anakuambia eti kuja nikupeleke kazi, ati kazi ya caregiver Saudi utalipa commission ya 30K ama 20K ama whatever, ati you pay commission kukuja kazi ya caregiver Saudi. First of all, Saudi hakunanga kazi ya caregiver, hakunanga cleaner na hakuna sijui cook ama whatever. Hizo ni kazi za kadama. So if utakuja kama caregiver, jua we ni kadama. Ukikuja kama cleaner, we ni kadama maid. Ukikuja kama cook, we ni kadama. Whether utalipa commission, whether hautalipa, whether utafanya, we ni kadama. Utadanganywa na agent hapo ati oh, jiprosesie kila kitu. Na hii time yenye agent anakuambia ujiprosesie kila kitu, anatumia akili. Ukijiprosesia kila kitu, ujitafutie passport, ujitafutie nini, everything ukijiprosesia, agent anakuanga amejua atakula pesa nyingi sana kutoka kwako. Manake ile kitu atakulipia ni ticket ya 27,000 na amelipwa pesa nyingi. So zile pesa za kukupeleka training, za kukupeleka sijui medical, sijui za kukupeleka kuchukua passport, zote zitabaki kwake. Wewe uko hapo umechangamuka, oh, unaenda kukua caregiver, hey, mimi ni nurse, sijui anaitwa CNA ama ni nini, mimi ni nini. Kufika huku wewe na caregiver wako, osha vyombo, osha choo, osha nyumba, badilisha mtoto pampers, enda osha shushu matako zake, ule mzee amezeekea kwa hiyo nyumba, badilisha yeye pampers pia. Kupiga manguo pasi, kila kazi iko kwa hiyo nyumba unakuja kufanya. So wenye mnatafuta kazi, be careful. Usikubali kudanganywa na mtu ati lipa commission nikupeleke Saudi kazi ya caregiver. Caregiver wapi? Saudi hakunanga kitu kama caregiver. There is nothing like a caregiver. Huku si USA. Hizo makazi za caregiver zinafanyika Europe, sijui USA. Manake huko ni kwenye watu wakizeeka wanapelekangwa sijui wapi kuishi huko. Huku mtu akizeeka anaishingi kwa nyumba na familia yake. Na if wewe uko kwa hiyo nyumba, whether ulikuja kama cleaner, whether ulikuja kama cook, whether ulikuja kama caregiver, ukiwa kwa hiyo nyumba utashughulikia everything in that house. Everything. Si Mwarabu wa Saudi ataandika caregiver. Ati kazi yako ni kuangalia mshosho peke yake. Ulisikia wapi? Wacheni kulipa kazi za kukuja Saudi. Wacheni kulipa kazi za kukuja Saudi. Mwanamke yeyote, wanawake wenye mnatafuta kazi, wacheni kulipa commission ya kukuja Saudi. Saudi agent ni ya kushughulikia everything. Hata kama hauna ID, hauna birth certificate na unataka kuja, agent ni ya kushughulikia everything hadi ukuje ufike hapa. Haufai kulipa dururu, hata hufai kulipa hata shilingi. In fact, ukiwa Kenya uko na right ya kuambia agent, nataka unipee kama thao 5 niache kama nimefanyia watoto wangu shopping, na akupee. Uko na right ya kuambia agent, nitumie fare ya kukuja town, na akutumie. Maanake amelipwa pesa mingi sana na ni kama wanabembelezanga mtu akuje. But wewe ukienda hapo na kibelembele, au mimi sitaki kukua housemaid, hata kwenda kukua caregiver, wewe na caregiver wako. Utakuja kwa nyumba upatane na watoto wengine watakuwa wanakutemea mate ushangae. Wewe na caregiver wako utakuja hapo upatane na stress watu kupikia watu. Unaingia kitchen hivi kupika lunch ama breakfast, unaakisha moto jiko zote nne ama sita kupika breakfast. Ukimaliza kupika hii, mimi sitaki hiyo, nipikie ingine, nipikie hii, utashangaa. So if una plan kukuja Saudi, naambianga watu kubali ukweli mapema that I'm going to be kadama maid, naenda kukua poch. Kubalingi ukweli mapema bado ukiwa Kenya. Usikubali agent akumislead. If unataka kukuja Saudi mwanamke, unless unakuja kwa kampuni. If unakuja kwa kampuni uambiwe kama tumekupeleka kwa kampuni fulani, kuna wenye wanapelekangwa Almarai. Kama umeenda kwa kampuni ni sawa, but if umekuja tu hivi ati unakuja uclean up, unakuja hizo ucaregiver, before utoke Kenya, kubali vizuri, kaa chini, jikubali that unaenda kukua boch. Hakuna shortcut. Whether utalipa commission, utazidi kutajirisha agent. In fact, ile commission agent anawaitisha, anataka umrudishie zile zenye atalipa ticket, zile zimelipwa ticket, si yeye amelipa. Zile za ticket ni kama wewe ndio umejilipia ticket. Imagine agent amepata pesa ngapi? 300K, 350.
Fungukeni akili. Kama unatafuta kazi ya kuja Saudi kama mwanamke, story na commission weka kando. Hata kama atakutisha commission ya 3K usilipe. Usilipe anything. Kama hauna passport usijichukulie. Kama uko nayo it's okay. But usijishughulikie anything kukuja Saudi. Kama unalipa commission, make sure unaenda kazi kwingine. But mwanamke hata kuna wenye wanadanganyanga wanakuja kukua nurse. Ukifika huku nurse ni kulea watoto wa mtu. Nurse ni maid. KUENI careful. Kueni careful nao maagent wa siku hizi. Mkuwe careful kabisa. Ukiwa Kenya kama mwanamke, kubali mapema, jikubali that unaenda kazi ya nyumba and jiamini, jiaminie hivyo. So usikubali agent akumislead, akudanganye. Manake ukidanganywa unafikanga huku unaingiwa na stress, kazi na kushinda. Na ukiteseka that time ati kazi na kushinda ama uko na stress, that agent haezi kukusaidia. So ni wewe na Mungu. Na so jiokoe from that, jiokoe kutoka kwa hiyo stress ya kuja kufiki depression eti oh, nilikuwa nakuja caregiver nikapata hii kazi. No. Jiokoe mapema. Ukiwa Kenya kubali that unaenda kazi ya nyumba na ukuwe ready to work as a maid. Okay? Commission wacheni kupea maagent, wacheni kudanganywa. Hawa hata ni wakora, maybe hata hawana license. Akikutesa, akikuleta huku utateseka kama nugu haina mikono. Eh? Jikubalini, Saudi hakuna commission kwa wanawake. Caregiver, cleaner, maid, sijui cook, zote ni the same. Kategori moja zote, unakuja kukua kadama. Period. Period. Hainanga shortcut. So kaeni mkijua hivyo. Nimeona siku hizi maagent wanaitisha commission ya kuleta caregiver Saudi. Na wanatumia wasichana wametoka hii Gulf. You guys nawaambia, mtu ametoka hii Gulf ni anatumika Kenya. Ati adanganye watu eti lipeni commission ya pesa fulani muende Saudi kazi ya caregiver ama ya cook ama ya clean. Be warned, hiyo ni ukora. Hiyo ni ukora. Thank you so much for watching.